Marhaba mtazamaji, uhali gani? Natumai kwamba ubuheri wa afya popote unapoungana nami kutazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Willis Mushora na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ambapo kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameituhumu serikali kwa kukosa kutilia maanani ipasavyo janga la ukame na njaa linalokumba kaunti za kaskazini mwa nchi. Gachagua haswa amemlenga Rais William Ruto akisema ni kejeli kwa wakazi wa maeneo haya kwamba rais anaenda kusambaza fedha za Nyota wakati ambapo wakazi wanakabiliwa na makali ya njaa. Rais Ruto anatarajiwa katika kaunti ya Wajir hapo kesho.
The problem of Northern Kenya is a problem of accountability. Theft of public resources by leaders that he wines and dines with. He is going to be with those leaders in military choppers, blowing dust and wind to hungry population with no water and food. I would like to ask him to carry food and water for the people of Northern Kenya. All the maize and all the beans and rice, blankets, food and non-food items being used in central Kenya, in Nyandarua, in Kiambu, in Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, to campaign. He should take those foods and non-food items. I found yesterday in Nyandarua trucks of blankets, trucks of rice and beans being taken to people who have food, who have potatoes, who have carrots. This food is required in northern Kenya. So that is why I called this press conference to ask President William Ruto before he goes to the north to prepare these answers for the people of northern Kenya, because it is immoral to cheat populations. These people are dying, they are hungry, they have no water, they have no food, they have no medicine, their animals are dying. And then you go to dance with them and lie to them all.